Baba yake ya kwamba mwanao nitamstarehesha wala hataona tabu, kwa sababu ya kiapo kile ambacho Mungu alikuwa amemwapia Daudi baba yake. Akabidi Sulemani asimwazibu kwa jambo lolote, akamwacha Sulemani akaendelea, ila lakini akaweka akiba. Baada ya Sulemani kumaliza ufalme wake, ndipo jambo kutoka kwa Mungu likatokea ambalo lilileta machozi makubwa na matengano makubwa kwenye taifa hilo la Israeli. Yakatokea mataifa, zikatokea kabila 10 zilizojitenga ambazo ni kabila zilizoasi, kabila 10 kipindi hicho. Lakini taifa mbili ndizo zilizosimama kwenye kusudi la Mungu, taifa la kabila la Yuda na kabila la Benjamini, ndio wakabaki wakalitumikia kusudi la nani? La Mungu. Lakini mataifa yote 10 wakaasi, ndiyo mataifa wale tunasemaga wa Samaria. Ndio maana hata Yesu Kristo alipokuwa anakuja, alipokutana na yule mwanamke kwenye kile kisima, akamuuliza hivi, sisi hatuchangamani wa Samaria na Wayahudi, kwa sababu zile kabila 10 zilimwasi kwa kuzikataa sheria. Kwa maana baada tu ya Sulemani alipokufa, yule mtoto wake na Sulemani akaishi ufalme ambaye alikuwa anaitwa Rehoboamu. Lakini kwa kuwa Rehoboamu nyakati zile, tusome kidogo kwa habari zile, ukizisoma utazikuta kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile 12, Wafalme wa Kwanza ile 12 kuanzia mstari wa kwanza. Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa aliko Misri, huko alikimbilia awe mbali na mfalme Sulemani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, makutano.
Amen.
Kwa hiyo wakati huo Rehoboamu walipomweka awe mfalme wa Israeli, lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ameziona sheria za Mungu na amri za Mungu kana kwamba ni kongwe zito juu ya watu wa Mungu, na ndiyo maana akaanza kufanya ukinzani na Sulemani. Huyo Yeroboamu akakimbilia Misri, lakini aliposikia Sulemani amekufa ikabidi arudi huyo Yeroboamu. Na huyo Yeroboamu ndiye aliyekuja akafanya mgawanyiko mkubwa, kwa sababu jinsi alivyoazimia ya kwamba aondoe kongwe lile ambalo aliloliacha Sulemani. Wao walikuwa wanaona ni kongwe la utumwa, ila lakini ni amri ambayo Mungu alikuwa amempa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.